Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman alipokuwa akifungua mafunzo ya wajasiriamali ya siku moja katika ofisi mpya zilizopo Gombani Chake Chake Pemba. Mafunzo hayo yaliyolenga wajasiriamali ambao wanatarajiwa kupatiwa mikopo hiyo. Ameongeza kuwa kabla ya kuwapatia mikopo hiyo ni lazima wapatiwe elimu kwanza ili wawe na uwezo wa kijasiriamali na ufanyaji wa biashara katika mazingira yao ili kunufaika zaidi na kilimo chao.
Mpewe mafunzo kidogo, na wengine ndio ambao Mwenyezi Mungu akitujalia mtaweza kupata hii. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba sana sana sana, kama mlivyojitahidi kuja kuandika barua mkaja mkakopa, na maafisa wetu na hatimaye wamekuja kuwakagua ndio wakaridhika kwamba nyinyi mnastahili kupewa mikopo, na ndio maana pale nilipoambia tuwapongezeni nyinyi ambao kwa hii leo mtabahatika kupata hizi fedha, kwamba tayari mna vigezo ambavyo mnastahili kupewa hii fedha, na ndio maana tukajiamini na mpaka mimi nikaweza kuja hapa kufungua haya mafunzo. Ninaamini kwamba hamtoniangusha.
Naye ofisa mdhamini wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Pemba, Hakimu Vaisheni, amesema kuwa mpaka sasa wanufaika wa mikopo hiyo wanafikia zaidi ya 1200 wakiwemo wakulima wa mbogamboga na wafanyabiashara wadogo wadogo, na kuongeza kuwa mkopo unaotarajiwa kutolewa kwa wajasiriamali hao ni milioni 20.
Tutakuwa na washiriki 40, lakini mikopo pesa itakayotolewa katika washiriki ni milioni 20. Kwa hivyo zigawanywa kila moja na kila atakachokipata, lakini tegemea kama milioni 20 zitatolewa kwa ajili ya wajasiriamali ambao tunao katika kikao hichi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kwanza tuipongezeni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa upande wa mkufunzi wa mafunzo hayo Suleiman Saidi Mohamed na wajasiriamali hao wamesema mikopo hiyo iliyotolewa itakuwa ni chachu ya kuinua uchumi wao ambao kwani wamekuwa wakifanya shughuli zao katika mazingira magumu pasipokuwa na mtaji wa kudumisha ukulima wao.
Haya yote tunataka uyajue, au sio? Sasa pH ikiwa chini ikoje na pH ikiwa juu ikoje?
Nimepatiwa pesa hii na tayari naiendeleza pesa hii kwa ajili ya kujiendeleza zaidi kilimo.
Wasijisahau wakawa wamepata labda mkopo mkubwa, wakasema labda hizi nyingine nitatumia, nyingine nitanunulia mbuzi nifuge, nyingine ninunulie kuku.
Nikiripoti kutoka hapa Gombani Chake Chake Pemba ni Joha Shaban.